Mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini LATRA, pamoja kwa usafiri bora. LATRA, pamoja kwa usafiri bora. LATRA. Mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini LATRA ni taasisi ya umma iliyo chini ya Wizara ya Uchukuzi.
Habari za wakati huu mtazamaji wa kipindi cha Usafiri na Maendeleo. Mimi ni mtangazaji wako Binti Jumbe ninakualika katika vipindi hivi, na bila shaka mtazamaji uko hapo ukifuatilia mfululizo vipindi hivi vinavyoandaliwa na kuletwa kwako na Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA. Kama ilivyoada mtazamaji, kipindi hiki kinaandaliwa mahususi na kuletwa kwako ili kuweza kufahamishana kuhusiana na masuala mbalimbali ikiwemo sheria, taratibu, kanuni, kazi, majukumu na mambo kadha wa kadha yanayohusiana na Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini hapa nchini. Na kusihi uwe nami sako kwa bako kuanzia mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Karibu. Mtazamaji, bado tunaangazia kanuni sita za Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini za mwaka 2024. Na kanuni hizi mtazamaji, kanuni nne miongoni mwa hizi nitakazozitaja zimesainiwa na Mheshimiwa Profesa Makame Mnyaa Mbarawa, Waziri wa Uchukuzi. Na kanuni hizo ni pamoja na kanuni ya tiketi mtandao za Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini za mwaka 2024, kanuni ya mfumo wa kufuatilia mwenendo wa vyombo vya usafiri za Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini za mwaka 2024, kanuni za uwezeshaji wa watoa huduma za usafirishaji za Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini za mwaka 2024, pamoja na kanuni ya ufufilishaji wa makosa za Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini za mwaka 2024. Kanuni mbili zilizosalia mtazamaji, zimesainiwa na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA, Profesa Ahmed Mohamed Ame. Na miongoni mwa kanuni hizo mbili, moja tumeshaitazama ambayo inahusiana na taratibu za kushughulikia malalamiko za Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA za mwaka 2024. Na kanuni ya pili na ya mwisho ambayo inajumuisha zile kanuni sita ambayo leo ndio tunaizungumzia ni kanuni za vigezo na masharti ya kutoa huduma zinazodhibitiwa za Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA za mwaka 2024. Mtazamaji, Bi Mwadawa Sultani ni kaimu mkuu wa kitengo cha huduma za sheria kutoka LATRA, na hapa anaelezea kwa ufupi tu kuhusiana na uwepo wa kanuni hizi.
Kanuni hizi zina tangazo la serikali namba 27 na zimetoka mnamo tarehe 12 Januari 2024. Kanuni hizi zipo katika lugha ya Kiingereza pia ambazo zina Government Notice number 15 published on 12 January 2024. Kanuni hizi si mpya, ziliwahi kuwepo huko nyuma, lakini zilikuwa zinabeba jina la SUMATRA. Na kama tunavyojua kwamba sheria ya mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini sura namba 413 ilifuta sheria ya mamlaka ya udhibiti usafiri wa nchi kavu na majini, yani SUMATRA. Na kwa mantiki hiyo, nyaraka zote ambazo zilikuwa na jina la SUMATRA zilikuwa zina ruhusa ya kuendelea kutumika mpaka pale zitakapofikia mwisho wa matumizi ya kanuni hizo. Na mwisho wa kufikia matumizi ya kanuni hizo inawezekana kwa kufuta kama hivi tulivyofuta au kwa namna nyingine yoyote. Kwa hivyo kanuni hizi zinabeba jina la LATRA sasa kupitia tangazo la serikali namba 27 na Government Notice namba 15. Kanuni hizi kwa Kiingereza tunaziita rules na sio regulations, na kwa maana ya rules tunatumia kifungu cha 41 cha sheria ya mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini sura 413. Kifungu namba 41 kinampa mwenyekiti wa bodi ya LATRA kuweza kuidhinisha kanuni hizi, yani kwa maana ya kusaini baada ya kushauriana na waziri mwenye dhamana. Na kwa upande wa sekta tunayoidhibiti, waziri mwenye dhamana ni waziri wa uchukuzi. Hivyo mnamo tarehe 2 Disemba 2023 mwenyekiti wa bodi ya LATRA aliweza kuzisaini kanuni hizi na baadaye kutangazwa kupitia gazeti la serikali namba 27 na 15 na kuzifanya kanuni hizi kuwa tayari kwa ajili ya matumizi ya umma.
Mtazamaji, kanuni hizi za vigezo na masharti ya kutoa huduma zinazodhibitiwa za Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA za mwaka 2024 zina sehemu kuu tano kama zinavyofafanuliwa na Bi Mwadawa Sultan.
Kanuni ina sehemu kubwa tano, na katika kanuni hizi sehemu ya kwanza ni ya masharti ya awali, sehemu ya pili inaonyesha viwango vya chombo na mahitaji ya usalama, sehemu ya tatu inaonyesha viwango maalum na mahitaji ya usalama, sehemu ya nne inaonyesha viwango vya ubora wa huduma na sehemu ya mwisho inaonyesha masharti ya jumla. Na tunasema kwamba kanuni hii inawalenga watoa huduma zinazodhibitiwa na mamlaka kwa upande wa usafiri wa ardhini.
Mtazamaji, kanuni hizi zimeweka bayana kwamba huyu mtoa huduma wa chombo cha usafiri kibiashara anapaswa kuhakikisha kwamba chombo chake kinakidhi viwango na mahitaji ya kiusalama. Bado tupo na Bi Mwadawa Sultan akifafanua kwa kina kuhusiana na swala hili.
Na kwa sababu tumesema kanuni hizi ni za usafiri wa barabara, katika usafiri wa barabara kuna mabasi, kuna pikipiki za magurudumu matatu, magurudumu mawili, yapo pia magari ya mizigo. Kwa hiyo je, usalama wake utakuwaje? Mahitaji ya kiusalama yake yatakuwaje? Hapo katika hizi kanuni kwamba sakafu isiwe inateleza, lakini pia madirisha yawe yanafanya kazi kiasi cha kwamba hayapitishi unyevu na wala kumpa kero abiria au hata dereva ambaye anaendesha chombo hicho. Na kwa vile vyombo ambavyo vinabeba mizigo, sehemu ya dereva na sehemu ya mizigo iwe imetenganishwa kimadhubuti kiasi mizigo hiyo isiweze kuleta athari kwa dereva au watumiaji wengine ambao watakaokuwa kule sehemu ya mbele.
Mtazamaji, kanuni hizi vile vile zimemruhusu huyu mtoa huduma wa chombo cha usafiri kibiashara kuweza kufanya mabadiliko ama modification ya chombo chake. Ni kwa namna gani? Huyu hapa Bi Mwadawa Sultan akielezea kwa kina.
Mabadiliko ya chombo, yani hii kitaalam tunaita modification, na kwamba kumekuwa na sintofahamu wakati mwingine katika eneo tunalolidhibiti kwamba wengine wanakuwa na mtazamo kwamba hii kitu tunaita modification au mabadiliko ya chombo kwamba inakatazwa. Tunapenda kuambia kwamba kwa mujibu wa kanuni hizi mabadiliko ya chombo yanaruhusiwa, na mabadiliko hayo ni sharti kwamba yafanywe kwa utaratibu ambao umeainishwa katika kanuni ya 5 ya kanuni hizi. Na miongoni mwa vigezo ambavyo vinaweza kufanya kwamba uweze kufanya mabadiliko ni kwamba kutumia garage ambayo itakuwa imeidhinishwa na shirika la viwango. Kwa hiyo tunaona kwamba katika nchi kuna taasisi zina kazi tofauti tofauti. Kwa hiyo sio jukumu la LATRA kuweza kuidhinisha hiyo garage, isipokuwa lipo shirika la viwango litaweza kuthibitisha, na sisi tukipata uthibitisho huo kwamba chombo chako kimefanyiwa mabadiliko kwenye gereji ambayo imeidhinishwa na shirika la viwango, basi hatutakuwa na pingamizi, tutaendelea na utaratibu wa kukupa leseni ili uweze kutoa huduma. Lakini vile vile upo utaratibu kutoka kwa mtengenezaji wa chombo, tunaita manufacturer specifications. Kwa kama itakuwa imefuata manufacturer specifications na shirika la viwango ikaidhinisha hiyo, basi itakuwa miongoni mwa sababu ambazo zitakupa mafanikio katika zoezi la kufanya mabadiliko katika chombo.
Mtazamaji, kama ndo kwanza unajiunga nasi, kipindi hewani ni Usafiri na Maendeleo, na leo mtazamaji, tunazungumzia kanuni za viwango na masharti ya kutoa huduma zinazodhibitiwa za Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA za mwaka 2024. Suala la utoaji wa huduma bora za usafirishaji nalo halijawekwa kando ndani ya kanuni hizi. Ni kwa namna gani kanuni zimeweza kuzingatia swala hili?
Kama mamlaka ya udhibiti, tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba huduma inayotolewa na watoa huduma ambao tunawadhibiti ina viwango vya ubora, na tunategemea kwamba watoa huduma kipindi wanapotoa huduma, kipindi chote wanachokuwa na leseni za mamlaka, kuweza kuhakikisha kwamba viwango vya ubora vinafuatwa, ubora wa huduma unakuwa katika hali ya juu, ikiwemo kuto kusimama simama hovyo barabarani. Unapoanza safari, Iwe kwa kushusha abiria au kwa kupakia abiria wengine katika vituo vya katikati, hatutarajii utumie zaidi ya dakika 3 kufanya zoezi hilo. Dhumuni la kuwa na masharti hayo ni kuhakikisha kwamba hauleti kero kwa abiria ambao tayari wamekata tiketi zao na wakitarajia kufika katika muda fulani. Kwa hivyo tunatarajia kwamba mfano unatoka Dar kwenda Arusha, basi hapo kati kusiwe na kusimama simama ambapo kunaweza kuleta kero kwa abiria ambao tayari wako barabarani. Na ikitokea dharura, utaratibu nao umewekwa ambao nitaenda kuusema katika sehemu ya mwisho wa kanuni hizi.
Mtazamaji, ili kuhakikisha viwango vya ubora wa huduma pamoja na mahitaji ya kiusalama yanazingatiwa katika chombo cha usafiri kibiashara, Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA huwa inafanya ukaguzi wa chombo hicho. Na hivi sasa mtazamaji, nakupeleka moja kwa moja kwa Bwana Simon Mungo, yeye ni afisa leseni na usajili kutoka LATRA, na hapa anafafanua zaidi kuhusiana na swala hili.
Leo niko kwenye gari hili limeletwa na msafirishaji ambaye anahitaji kupewa leseni na LATRA kwa ajili ya kutoa huduma ya usafiri wa abiria wa kutoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine. Kwa kama mamlaka, kabla hatujatoa leseni ya gari la abiria, tuna wajibu wa kukagua gari kwa ajili ya kujiridhisha kwamba gari hili linafaa kupewa daraja gani la leseni, kwa sababu tuna madaraja tofauti tofauti na madaraja hayo yanatofautiana kulingana na sifa kama zilivyoainishwa kwenye jedwali la kanuni za leseni za usafiri wa magari ya abiria za mwaka 2020. Kwa hiyo hapa tutakagua vitu tofauti tofauti. Tutakagua kwanza siti namna zilivyo, tutakagua gari kama lina mikanda, tutakagua gari je lina charging system, tutaangalia TV zinafanya kazi, je hazifanyi kazi, je kama kuna mapazia, je umbali kutoka siti moja kwenda siti nyingine. Lakini tutaangalia siti je kama zina move, kwamba zinalala lakini pia zinasogea pembeni. Ni moja ya vitu ambavyo tunavikagua. Lakini pia tunaangalia na urefu wa gari kama limekizi vigezo vya urefu na upana wa basi. Tunaangalia madirisha kama yanafunguka na kufunga vizuri. Hivyo ni vitu ambavyo tunaviangalia wakati tunakagua gari, tunataka sasa tulipe leseni. Kwa hiyo tunakagua gari ili tuweze kujiridhisha sasa kwamba hili gari liko katika daraja gani. Je, linafaa kwa ajili ya kutoa huduma kwa daraja gani? Tukumbuke kwamba haya madaraja pia yani yana athari kwenye nauli, kwa sababu kwa hiyo tunapompa mtu daraja la luxury hachaji nauli sawa na mtu wa semi luxury au wa ordinary. Kwa hiyo tukimpatia mtu leseni ya daraja la ordinary, tunategemea kwamba nauli yake pia itakuwa sio sawa na basi ambalo ni luxury. Kwa hiyo kabla hatujampatia leseni lazima tumpe elimu hiyo, lakini pia lazima tulikague gari na tutamwambia gari lako kulingana na sifa ambazo zinapatikana kwenye gari lako, gari lako litakuwa na daraja fulani.
Mtazamaji, katika kuhakikisha kwamba viwango vya ubora wa huduma vinazingatiwa, bado Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA inakutana na changamoto kadha wa kadha kutoka kwa hawa wasafirishaji. Ni changamoto zipi na kwa namna gani mamlaka hii imekuwa ikikabiliana ama ikitatua changamoto hizi? Bado tupo na Bwana Mungo akielezea.
Ilishatokea ni kwa sababu mtoa huduma anaagiza gari, pengine wapo ambao wana elimu ya kutosha juu ya madaraja. Hapo mtu anakuja akiwa anaamini gari lake ni luxury, lakini unaenda kulikagua unakuta halikizi vigezo vya kuitwa luxury. Wengi wanaamini kwamba kuwa na choo tu, kwamba gari lake likishakuwa na choo tayari limefaa na limetosha kuitwa luxury, lakini kumbe kwa mujibu wa kanuni choo ni kigezo kimoja tu katika vigezo vingi ambavyo vimewekwa ili gari iweze kuwa luxury basi. Kwa hiyo zipo hizo changamoto. Mtu wa huduma analeta gari lake, anakuambia kwa nini unaniambia gari langu ni hapa semi luxury na sio luxury na wakati lina choo? Watu wanapaswa kuelewa tu kwamba choo sio kigezo pekee. Tunaangalia pia comfortability ya gari, idadi ya siti. Kanuni zimeelekeza kwamba gari la luxury halipaswi kuzidi idadi ya siti 51 ukijumlisha na siti ya dereva. Kwa hiyo unakuta mtu ameleta gari yake ina choo, Lakini na siti 54, 53, kwa mujibu wa kanuni inakuwa haikidhi vigezo vya luxury. Mtoa huduma huwa tunamshauri, tunampa elimu, kwanza ya daraja ikoje kulingana na gari lake, tunamuonyesha kanuni, tunamuelekeza vizuri, na watu wa huduma wetu wamekuwa waelewa sana katika eneo hilo, wanatuelewa. Tukishampa elimu tunamwambia bana, daraja lako ni hili. Kwa hiyo wapo wanaoamua kwenda kurudisha gari kwa manufacturer au wanamuita manufacturer kuja kufanya modification ili aweze, na sisi akishaenda kufanya modification ya gari lake anairudisha tena, tunalikagua, basi tunampatia daraja analotaka.
Mtazamaji, vile vile kanuni hizi zimeweka bayana masharti ya jumla yanayopaswa kufuatwa na huyu mtoa huduma wa chombo cha usafiri kama inavyoelezewa na Bi Mwadawa Sultan.
Katika eneo hili kuna takwa la mtoa huduma kutoa taarifa kwa mamlaka endapo hatokuwepo kwenye huduma kwa muda wa siku 30 na kuendelea. Hii inawezekana ni kujiondoa moja kwa moja au kusimama kutokana na sababu mbalimbali. Kwa hiyo mtoa huduma anapata hilo takwa la kuhakikisha kwamba taarifa imeifikia mamlaka kwa maandishi kwamba hatokuwepo kwenye huduma. Lengo la kuwa na kifungu hiki ni kuisaidia mamlaka kuweza kutambua maeneo gani yana uhitaji. Inawezekana wakati wa kusimamisha hiyo huduma ikaleta athari ya kukosekana kwa huduma katika eneo fulani. Kwa hiyo taarifa inapoifikia mamlaka inaweza kumpa eneo hilo au ratiba hiyo mtoa huduma mwingine ili kuondosha kadhia ya kutokuwa na usafiri katika eneo husika. Kwa hiyo iko ni kifungu muhimu sana katika eneo hili kuhakikisha kwamba taarifa inaifikia mamlaka. Na endapo taarifa haitaifikia mamlaka, kwa hiyo mamlaka itachukulia kwamba upo kwenye huduma na huna leseni, kwa hiyo badala yake kuna faini ambazo zitatozwa kwa mtoa huduma kwa kukosa tu kutoa taarifa. Kwa hiyo ni muhimu kwa watoa huduma kuzingatia takwa hili.
Mtazamaji, wahenga walisema kwamba kidole kimoja hakivunji chawa, na katika ustawishaji mzima wa sekta hii adhimu kabisa usafiri ardhini hapa nchini inategemea sana maoni ya wadau katika kuhakikisha kwamba sekta hii ya usafiri ardhini nchini inakuwa bora na yenye manufaa kwa wote. Hapa na kupeleka moja kwa moja kwa wadau wa sekta hii ya usafiri ardhini hapa nchini ambao wanazungumzia ama wanatoa maoni yao kuhusiana na uwepo wa kanuni hizi.
Kanuni tumezipokea ni nzuri, ni nzuri kwa sababu zinaleta tija hata kwa Watanzania, kwa sababu tunapoelekezwa na kupewa elimu ni sharti tuifate, kwa sababu hii sio biashara ya kuuza karanga au njugu, kwamba leo naamka tu kwamba mimi mabasi yangu nimeamua nibadilishe ruti naenda sehemu fulani. Hiyo kwa kweli haileti tija, kwa sababu wao wanafanya kazi kwa mujibu wa sheria na kwa kufuata utaratibu. Sasa inapaswa na sisi ambao tunataka kubadilisha ruti na mambo mengine, inapaswa na sisi tufate utaratibu na kanuni zilizopo. Sasa sio kama mtu anatoka tu kule, mimi bwana leo nabadilisha kwenda sehemu fulani. Hapana, utaratibu ufuatwe. Yeah, ndio wanaosimamia wao, si kwamba wametunga wao, ni sheria zilizopo, sheria za usafirishaji. Kwa hiyo ni lazima zilivyowekwa na mamlaka, kuona sisi inapaswa tuzitii na tuzifate kwa kila mmoja ambaye, ili tuweze kwenda njia sahihi.
Mtazamaji, vile vile wadau hawa wanatuelezea kwa kina kuhusiana kwa namna gani wanazingatia viwango vya ubora wa kutoa huduma vilivyowekwa na LATRA.
LATRA hakupi leseni mpaka uwe na vigezo vya ile gari. Mfano useme luxury, lazima gari iwe na AC, umeona bwana, gari iwe na average ya abiria wale, umeona, kuna VIP, biting ndani, vinywaji ndani. Kutoka kama sasa hivi asilimia kubwa magari ni kutoka China, umeona, na China wanaelewa vile vigezo wanavyovitaka LATRA. Wanajua hii gari ni step hii na kwa hivi, hawawezi kukupunguzia wala kukuzidishia. Kwa kuzingatia sheria zao zile walizoweka na kanuni zao, iko vizuri, kwa sababu gari luxury inajulikana, gari ordinary inajulikana. LATRA hawezi mpa mtu leseni ya ordinary akampa ya luxury, ili yule manake hivyo vitu tunavyozizungumza hapa ni vinaendana na bei ya soko. Gari hii bei yake kwa kilomita ni kiasi kadhaa, gari hii bei yake kwa kilomita kiasi kadhaa. Ndio maana wanazingatia hivyo vitu.
Kabla sijaomba leseni inapaswa nizingatie ubora wa mabasi yangu. Ubora wenyewe, kwa mfano, unataka kuomba daraja la kati, kama mamlaka inavyoelekeza, ni lazima nizifate zile na kuzitii. Lakini pia gari langu vigezo vinatakiwa lisipungue TV 3, pia na mapazia yawepo, ndipo iweze kuitwa semi luxury. Wanapokuja kukagua maafisa wa LATRA wajiridhishe, na wewe mwenyewe maelekezo utakayopewa uyafate, ukiyatii basi watakupa kufuatana na vigezo ulivyotimiza. Lakini sio tu kila mtu anajiwekea tu kwamba amepaka rangi, amefanya hivi, gari langu ni jipya, gari langu linatakiwa liwe hivi. Hapana, linaweza likawa jipya lakini likawa na siti 64 au 60 na huwezi kupewa daraja lile.
Mtazamaji, hapa Bi Mwadawa Sultan anatoa wito kwa watoa huduma wa vyombo vya usafiri kibiashara kuhusiana na utekelezaji wa kanuni hizi za vigezo na masharti ya kutoa huduma zinazodhibitiwa za Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA za mwaka 2024.
Ndugu wadau, kama tulivyowasilisha vigezo na masharti ya kutoa huduma zinazodhibitiwa na Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini, tunaomba utaratibu huu ufuatwe, japo sio mgeni na umekuwa ukifuatwa, lakini ni muhimu kutekeleza sheria pasipo shurti. Kanuni hizi zipo na zimetoka rasmi mnamo tarehe 12 Januari 2024. Utekelezaji wa kanuni hizi utaleta chachu ya maendeleo katika maeneo ambayo tunayadhibiti. Utakuza hali ya ubora wa huduma na vile vile utaainisha masuala ya kiusalama ambayo hayatoleta madhara kwa watumiaji wa huduma zinazodhibitiwa.
Mtazamaji, kushamiri kwa sekta hii adhimu kabisa ya usafiri ardhini hapa nchini ni matokeo ya jitihada za dhati kabisa ya serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye kila iitwapo leo amekuwa akihakikisha kwamba sekta hii ya usafiri ardhini hapa nchini inakuwa ni yenye tija kwa wananchi, wasafirishaji na serikali kwa jumla. Mtazamaji, na kufikia hapa ndio tamati ya kipindi hiki cha Usafiri na Maendeleo kwa siku hii ya leo. Kumbuka leo tulikuwa tunaangazia kanuni za vigezo na masharti ya kutoa huduma zinazodhibitiwa za Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA za mwaka 2024. Mtazamaji, kipekee kabisa ni shukuru timu nzima ya maandalizi ya kipindi hiki ikiongozwa na Bwana Salum Pazi, mkuu wa kitengo cha uhusiano na mawasiliano kutoka LATRA. Mtazamaji, endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii kama ambavyo unaiona kwenye runinga yako hapo chini, pamoja na kwenye tovuti yetu inapatikana kupitia anwani ya www.latra.go.tz, na hata kanuni hizi sita ambazo tumeziangazia ndani ya hizi wiki sita nazo zipo katika tovuti hii. Cha kufanya, ukishafungua tovuti, nenda sehemu imeandikwa sheria, kisha chagua neno limeandikwa kanuni, kisha nenda moja kwa moja kwenye kanuni za usafiri wa barabara, na hapo utakutana na kanuni zote hizi sita ambazo tumekuwa tukiziangazia ndani ya hizi wiki sita zilizopita. Kumbuka, mwisho wa kipindi hiki ndiyo maandalizi mazuri kabisa ya vipindi vyetu vinavyofuata. Na hadi kufikia hapo, nikutakie wakati mwema usiokuwa na bughudha. Kumbuka, LATRA, pamoja kwa usafiri bora.
Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA, pamoja kwa usafiri bora. LATRA.
Ndugu yangu, kuna mambo vinanichanganya changanya mimi, ujue wewe. Yaani kuna vitu vinanichanganya. Kesho sitotoa gari mpaka niende nikakate leseni LATRA. Important issue hii. Amini ninachokwambia.
Ina maana kweli wewe ukapoteze muda kwa sababu ya kwenda kukata leseni LATRA? Eh? Eti kisa umegombana nao? Sababu ni nini haswa? Kisa nini?
Hivi wewe upo dunia hii kweli? Unanielewa mimi ninachomaanisha? Hivi ujui kuna utaratibu ambao magari yote yanayofanya usafirishaji ya kubeba abiria ama kusafirisha ni lazima wakate leseni LATRA. Hujui hilo? Eh? Kuanzia daladala kama hii ya kwangu ni lazima tukate leseni LATRA. Mbali na hapo, boda boda, wazee wa upepo lazima wakate leseni kule LATRA. Mbali na hapo, gari za mizigo ziwe kubwa ziwe small vidogodogo, lazima tukakate leseni LATRA. Bajaji nao viguu vitatu vile lazima ukakate kule leseni LATRA. Mbali ya hapo, gari zile za ambazo zinabeba wafanyakazi hao basi lazima ukakate leseni LATRA. Gari zinazobeba student ama wanafunzi kwa Kiswahili fasaha lazima wakakate leseni LATRA.
Mbali na hapo, gari ambazo zinabeba watalii, haya madaladala yetu yote haya ambayo usipokata leseni LATRA uelewi, uelewi, uelewi. Mimi ndo nakupa hiyo darasa.
Wewe unataka kuhangaika na nini? Unaanza kuhangaika sijui na kitu gani hivi, unagombana sijui na kondakta wako na dereva wako, utoke hapo kaanze kuhangaika na vishoka. Kuna haja ya vishoka? Hakuna haja ya vishoka. Sasa hivi unaingia mtandaoni rims.latra.go.tz. Rahisi kabisa, unafanya maombi yako pale. Ukishamaliza kulipia, utakaa, baada ya muda utaletewa ujumbe kwamba leseni yako iko tayari. Haina longolongo, haina kishoka, haina kupoteza hela, haina kupoteza muda. Rahisi kabisa. Hiyo mambo hayo unayafanya huko nyumbani, barazani kwako, gari inaendelea na kazi.
Okay.
Ujumbe unakuja, unaenda tu kufuata leseni yako, ugombani na kishoka mwenzangu.
Unajua kwenye vitu ambavyo siku umeongea point, maneno yenye asali. Vitu vya maana today. Wewe unajua.
Sawa sawa.
Eh?
Ndio.
Baba, sasa hivi ngoja. Ngoja niingie kwenye mtandao.
LATRA iko kiganjani.
LATRA eh?
Na mama anasema hivi, kazi iendelee.
Kazi iendelee.
Mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini